Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tuendelee kusikiliza maisha ya watakatifu. Ikiwa leo ni Agosti 19, leo ni Mtakatifu Yohane Eudes, padre na mwanzilishi wa shirika. Yohane Eudes alizaliwa Ufaransa mwaka 1601. Wazazi wake walikuwa maskini sana. Yohane alikuwa mmoja kati ya watoto saba, na tangu utoto wake alionyesha maelekeo ya utakatifu. Alipokuwa na umri wa miaka 14, wazazi wake wakiona alikuwa na akili sana, walimpeleka katika chuo cha Majesuiti. Walipendelea aoe, lakini yeye alikushaweka nia ya kuwa mtawa. Basi alipokuwa na umri wa miaka 23 aliingia upadre huko Paris, akawa mhubiri mashuhuri na pia muungamishi hodari. Siku zile kulizuka ugonjwa wa tauni na Yohane alijitolea kuwahudumia wagonjwa. Kusudi asiwaambukize wengine, alilala katika pipa kubwa katikati ya shamba fulani. Zaidi ya hayo, Yohane alichukizwa sana kuona jinsi wasichana wa siku zile walivyokuwa na mwenendo mbaya. Akaazimia kuanzisha shirika la kuwasaidia wale waliokuwa katika hatari ya kupoteza roho zao, liitwalo Masista wa Mama Yetu wa Msaada kwa Wakimbizi. Alitambua pia katika kanisa mapadre walihitaji uongofu kuliko waamini wenyewe. Mapadri walihitaji uongofu kuliko waamini wenyewe. Neno hili linanigusa mimi mwenyewe kama padre. Kwa hiyo alianzisha seminari kama chombo muhimu kwa ajili ya kuwafundishia mapadre wa baadaye. Kutokana na seminari hiyo alianzisha shirika la mapadre ambao sio watawa ila walipaswa kuiongoza seminari. Liliitwa Shirika la Yesu na Maria. Lengo lake lilikuwa kuleta heshima na utakatifu katika upadre. Kwa njia ya mashirika haya mawili, Mtakatifu Yohane Eudes akaeneza kote nchini Ufaransa ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Alikufa tarehe 19 Agosti mwaka 1680 na alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1925. Mtakatifu Yohane Eudes, utuombee. Basi akubariki na kukulinda na kukutunza Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi nasi tusisahau katika kuombea mapadri wetu, ili sisi basi tuweze pia kuhangaikia uongofu wetu. Si ikawa tunawakazania waumini na sisi wenyewe tumejisahau. Mtuombee sana. Siku njema.